Kocha wa klabu ya Yanga, namzungumzia Gamondi, ameonekana akionyesha uwezo wake au skills ambazo tunaweza kusema kwamba ni skills za namna yake, na ifahamike kwamba kipindi Young Africans wakiwa uwanjani wakijiandaa na mchezo wao hii leo dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao utachezwa mubashara kabisa muda wa saa 3 za usiku. Na ni kwamba kocha Gamondi wakati kikosi cha Yanga kikijiandaa katika uwanja wa Loftus South Africa, alichukua muda wake kuonyesha skills ambazo anazo. Kocha Gamondi ukiachana na namna anavyofundisha Yanga na kuifanikisha kufika hatua hii ya robo fainali na hivi sasa wanaitafuta nusu fainali, naweza kusema kwamba kocha Gamondi ameonyesha uwezo ambao anao, na ni kwa namna moja nyingine naweza kusema kwamba ameonyesha kwamba ukiachana na namna anavyofundisha basi ana kitu kingine ambacho anaweza kukifanya na kikaonyesha utaalamu zaidi katika ile sekta yake ya kucoach. Na ni kwamba ni kama alikuwa anadhihirisha au anathibitishia kwa watu ambao huwa wanafikiri kwamba mara nyingi sana makocha hawana skills au hawana kitu ambacho ukimpa mpira anaweza kukifanya. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ame prove wrong kwa ile dhana ya kusema kwamba kocha yeye anakuwa anajua kufundisha tu, na kuhusu swala la skills za football, kucheza na mpira anakuwa hana. Kwa hiki ambacho amekifanya Gamondi nadhani kima surprise watu wengi ambao walikuwa na dhana hiyo na kujiridhisha kabisa kwamba kumbe hata kocha ana uwezo wa kufanya kile kitu ambacho hata mchezaji mwenyewe ambaye anamtegemea katika kikosi akashindwa kufanya skills ya namna kama hiyo ambayo anaiweza kuifanya. Yes. Na tuseme kwamba kocha Gamondi tunaweza kusema kwamba ni kocha wa namna yake au ni kocha ambaye hakuja Young Africans kwa bahati mbaya, naweza kusema hivyo, na nadhani amekifanya hivyo ili kuonyesha kwamba kwa wale ambao walihisi kocha Gamondi alienda Yanga kwa bahati mbaya na sio sehemu yake, basi huenda kwa prove wrong ambayo walikuwa wanaifikiria kuhusu na kuhusiana na dhana hiyo ya kwamba hana skills ya aina yote. Sasa kocha Gamondi na kikosi cha Yanga tayari wameshafanya maandalizi ya mwisho kabisa kwa ajili ya mchezo huo ambao utachezwa hii leo, na kikosi kupitia press conference ambayo alifanya kocha Gamondi ni kwamba amezungumza kwamba wachezaji ambao watakuwa katika kikosi ambacho kitacheza hii leo, na kumekuwa na wasiwasi kuhusiana na wachezaji ambao ni muhimu. Namzungumzia Pacome, Yao na Aucho kwamba huenda baadhi yao wakakosekana kwenye kikosi. Na kocha Gamondi amewatoa wasiwasi mashabiki wa Young Africans na kusema kwamba hadi wakachukua maamuzi ya kusafirisha wachezaji wote ambao wamesafiri kutoka Tanzania hadi Afrika Kusini, basi wote hao watakuwa katika kikosi ambacho kitapambana dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kama kungekuwa na taarifa zozote kama mchezaji bado hajarecover vizuri, basi wangemwacha ya Tanzania. Na ni kitu ambacho alikizungumza Gamondi kwamba ingekuwa wachezaji hao waliosafiri hawatacheza, basi asingewaruhusu wasafiri na wachezaji wenzake na kuhakikisha kwamba wanabaki Tanzania kwa ajili ya.